Mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with au sio bwana, ilivyo ndio ilivyo. Mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa
Hey, kutana na Ali Zali kwenye Link with Show. Majanja ya kutosha na barisho lipi bro, bila filter hujafichwa made retirement ya mapro. Story news, my advice na michongo ndo ina flow. Tuna go with God, kila jema on point. Habari zaidi ya 100 na challenge hard and soft. Sem ni moja short and clear kwenye YouTube of course, double A jina la media, subscribe ufungwe dose. Jumamosi ndo siku 7 kamili net, shiriki hata usishuku, jifunze na kuconnect. Tuna link kwa mastori ya huzuni hadi vicheko, tuna link kwa mastori ya kujifunza leo kesho. Yes, join the team, link with shokali la pekee, subscribe hadi channel afu tupate on air. Mzuka mwingi kana sisi ujifunze usipotei, ilivyo ndo ilivyo, link with nisha declare.
Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with au sio bwana, ilivyo ndio ilivyo. Eyo cool, kama kawa kama dawa. Welcome again wanangu ndani ya Link with on air, au sio bwana wanangu. Sasa mchongo ndo vile vile kupiga mastori kwenye mic, sisi ndo zetu. Guest huu leo niko naye ndani ya Kizumba House. Bwana, hot ile mbaya, Black Pengo inside, lakini pia mdundo.com, yani ikizungumzia ile Fiesta Festival, ule mdundo wake 2022, tuko naye yule the winner, yule ambaye alihakikisha kwamba kila kitu kimekaa clean. Tunapiga nao mastori kimtindo, Ali Ali same sure. Mambo vipi wanangu?
Eyo, hash, hash,
Bomba zee. Naona kama kawa.
Kama kawa baba, kama kawa.
hash.
Mzee Kasi.
Yeah.
E bwana, tuanze katika moja na mbili, au sio bwana? Tulizungumzia lile goma ambalo ulilichapa pale Fiesta Festival 2022 mzee.
Yeah, kitambo.
Kidogo tu hivi. Ilikaaje ile?
Ile ilikuwa pia ni award kwangu, ni kitu ambacho kimeniongezea kwamba niendelee kufanya kitu kwa bidii.
Yeah.
Kwa hiyo navyoweza kulizungumzia ni kitu ambacho kimenipa opportunities nyingi, kuconnect na watu wengi, wasanii wengi kadhalika.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ni mafanikio fulani ambayo yanahitajika pia niendelee kuyafanya kabisa.
Kubwa kabisa. Yaani ilikuwaje kwaje mpaka ukawa the winner pale? Yaani natamani nikuchimbue chimbue niambie ni nini ambacho kili happen mpaka tunaona kwamba Kasa, yani mtaalam Kasi anakuwa ndo mkali pale.
Yeah. Nakumbuka siku ya Jumatano kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Gentries Maktabu, alinitumia message kuhusiana na hiyo challenge.
Yes.
Akaniambia, Kasi, unaweza ukatuma midundo, you never know.
Yeah.
Nikasema haina kweli.
Yeah.
Nikasubmit beat kama tatu hivi.
Maunyama.
Maunyama, afu nikawa nimeshasahau kama nimesha submit beat.
Yes.
Siku zilikuwa zinaendelea kwenda, kuna siku nikasikiza redio nikasikia ile beat.
Yeah.
Bado iko kama katika challenge beat tatu.
Yeah.
Kuna wanasema beat A, beat B, beat C.
Yes.
Kwenye kile kipengele ikapita, tukaanza kufuatilia. All in all, simu nimeshinda. Yeah.
On air.
On air, yeah.
Kasi mnyama.
Kasi huyo hapa.
Bwana umetisha sana mzee wangu.
Yeah.
Knife stuff kwako mzee wangu.
Kweli kweli.
Bwana mkali Black Pengo.
Oh yeah.
Mimi ningependa kwanza nijue ile playlist yako ya ngoma ambazo wewe unapenda sana kuzisikiliza. Yaani haipiti hata siku kadhaa hivi, hata masaa machache tu kama bwana mimi kuna ngoma fulani lazima nizisikilize. Playlist zako kama tatu hivi.
Yani kwa ukweli
Yeah.
kuna ngoma kama tatu pia, yaani ndo hizo hizo ulizogusa.
Ndio hizo tatu ambazo mimi nimezimesha. So mbaya, hebu tubwagie hapa hivi.
Kuna ngoma moja ya Toxic.
Toxic mnyama. Ile ambayo amemwambia Harmonize ni kuchukuliwa mchumba.
Achana na hiyo. Kuna ya Haso man.
Ipi sasa hiyo? Ya haso kama haso.
Haso.
Yeah.
Anakwambia wewe ukiniona mi waki, ila kwetu ananiona mshindi man.
Kubwa sana.
Yaani ile ngoma waga naisikiliza sana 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 Toxic man.
Yeah. Wewe ukiniona mimi mshamba, mtaani kwetu wananiona kwamba yeah.
Nyumbani kwetu mi wananiona mshindi.
Wananiona the winner.
Winner.
Bwana take 5 mkali. Nipe playlist nyingine sasa.
Yaani playlist nyingine ni ya sometimes napenda sana kumsikiliza Mondi man.
Diamond.
Diamond Platnumz.
Unamuelewa mkali.
Diamond Platnumz bana, mimi ni shabiki yake before.
Nasibu Abdul.
Yeah, kwa sababu Diamond anaimba mameni wewe, achana na ule mwamba.
Yeah, kweli.
Sema kuna vitu tu ni gani, kuna ngoma zake mimi napenda sana kuzisikia. Haya mapenzi sema basi. Oh, mapenzi sitaki. Yaani ile nyimbo huwaga naisikilizaga sometimes mpaka anasema vipi bana, na wakati mama aisharudi afu naimba imba hiyo nyimbo.
Vipi imekuwaje Black Pengo tena?
Napenda.
Au
Sasa sinapenda, kwani nisisikilize na wakati napenda man? Sio kwamba eti ukisikiliza ngoma ndo umeachwa kweli.
Kuna time tu unasikiliza ina feeling, man.
Okay.
Ina feeling na inakufanya unakuwa hash papi. Kwa nini usisikilize?
Yeah.
Kwa unapenda tu. Kwa acha tu nikuachie na hizo mbili bwana hizo.
Hizo mbili, au sio? Bwana, sio mbaya, sisi tunaishi nazo hizo mbili. Sasa wanangu, kitu ambacho kimetuweka ndani ya mchongo wetu wa Link With bwana, of course kwamba sisi wote ni gang gang ya masuala mazima ya mziki.
Yeah, exactly.
Of course kwamba tuko na mkali hapa au ukianza kujitambulisha yenyewe ndio
Yeah. Wazi.
Yeah.
ingekaa clean eh. Tuanze na Black Pengo hapa hapa. Ina kidogo nini ambacho anafanya washikaji zetu waelewe.
Yo, yo, yo. Bana. Acha nijitambulishe vizuri.
Yeah.
Majina kamili.
Kabisa.
Mi bana, mi nina majina matatu official.
Matatu. Yeah.
Mi na jina la Kikristu, afu na jina la Kiislamu na na jina la sanaa.
Kwenye jina moja.
Umo umo.
Yeah, tupe sasa.
Umo umo.
Yes.
Kwa sababu babangu alinipa jina lake na mimi nikajipa la kwangu kwenye reality life. Alafu pia nikapewa kwenye sanaa.
Noma. Yes.
Yaani nimepewa, nimejipa, nimepewa.
Tuanze na la kupewa, la kujipa na la kupewa.
La kupewa Benjamin Pius Pinon.
Benjamin Pius Pinon.
La kupewa.
La kwanza hilo. Bado mawili eh.
La kujipa ambao nilichange itikadi nikatoka huku nikahamia huku.
Yeah. Yeah.
Khalifa Pius Pinon.
Khalifa Pius Pinon.
Yeah.
Nice.
La kupewa.
La kupewa jingine. Yes.
Maki nimepewa pewa. Nimepewa mengi man. Mi niliitwa Black kutokana na black color na silver.
Yeah. Kala. Yeah.
Silver nilipewa na producer wangu mmoja anaitwa Emonation, Dar es Salaam pale Tegeta.
Yeah.
Aliniita niwe Silver.
Okay.
Diamond alijiita Diamond.
Yeah, wewe ukawa silver.
Yeye aliponisikiaga tu siku moja akaniambia wewe utakuwa Silver one day.
One day. Yes.
Wazi.
Kabisa.
Lakini ile silver alikudumu. Alikudumu kwa sababu meno alitoka. Nilipopata ajali tu ndo silver likakinai hapo. Wakatoa silver wakaweka pengo.
Kaishia hapo hapo.
Nilikuwa black silver wakatoa silver. Sasa nilikuwa sijaweka silver really. Nilikuwa tu ni black silver bila silver. But nilipotoka meno wakatoa silver wakaweka pengo.
Yeah.
Nikawa Black Pengo.
Ikawa Black Pengo.
So that is my name, Black Pengo.
Bwana Black Pengo.
Ni majina mangapi?
Matatu hayo nimesikia.
Exactly.
Ndio jina ambalo tunatumia katika sanaa sasa hivi, Black Pengo.
Wazi.
Au sio bwana?
Wazi man. Yeah.
Twende kwa mkali kasi hapo hivi.
Yeah. Mimi nafahamika kama DJ KASS.
Yes.
Kisanaa, yeah, ni DJ KASS. Ni jina ambalo natumia kwenye sanaa.
DJ. Yes.
Lakini jina halisi ambalo nimezaliwa nalo na nimepewa ni Kasim Salim Kasim.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nice stuff. Bwana, mimi nitamani kwanza nitambue kwako Kasi, yani kwamba mziki kama mziki una nafasi gani katika maisha yako, lakini pia ulibadilisha badilisha vipi maisha yako tukizungumzia mziki?
Naam. Yeah. Mziki ni kitu ambacho nakipenda tangia nikiwa nakuwa, ni kitu ambacho nimekifuatilia sana.
Yeah.
Pia familia ambayo nimetoka, mzazi wangu anafanya mziki, baba yangu mzazi fanya mziki, wamefanya muziki mingi, wametoa album nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna kazi moja hapo ambayo ni maarufu pia, Rangi ya Chungwa.
Yeah.
Mzee wangu alikuwa anapiga bass, baba yangu mzazi.
Kwa mziki unatoka huku nyumbani huku.
Kwa hiyo umetokea nyumbani. Kwa hiyo tangia nikiwa mdogo nyumbani sebleni wanakuja wenzake wanafanya mazoezi, wana jam.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa nacho. Na mpaka sasa hivi nadhani officially kuwa producer kwa hapa Arusha, yani kujikita kabisa na muziki, maana nilikuwa nafanya muziki tangia nilipokuwa darasa la 7 tayari mimi naanza kuproduce.
Nice.
Chafanya kazi na kina Motra The Future na recording nikiwa na uniform.
Yeah, kubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo officially nimeanza 2020 nikiwa Grandmaster. Lakini miaka yote ya nyuma hata nikiwa chuo, mimi nimefanya electrical and electronics engineering.
Yeah, nice.
Tangia nikiwa chuo pia bado nilikuwa na rekodi. 2017 kuna jam kibao ambazo zingine pia zili blow up kwa level ambayo siku expect.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi nadhani ndio kitu ambacho nakitegemea kwenye maisha.
Nice.
Yeah.
Kwa muziki sisi kuna sehemu ambapo tuna historia nao, lakini ndio kitu ambacho kipo katika maisha yako.
Kipo kwenye maisha.
Yeah.
Yaani kinazunguka hata sasa hivi nikisema naacha nafanya vitu vingine bado tu utaniita tu, nitarudi.
Yaani muziki wenyewe utaku mshabondo wenyewe.
Utaniita. Yaani tushabonde yani tuko hapo, yeah.
Exactly.
Kama mimi unajua mimi bwana nasemaga kwamba mimi nimefunga au na date na pesa. Yaani mimi mahusiano yangu bwana, wanawake washanishinda.
Yeah.
Sasa hivi mimi bwana na date na pepa.
Sasa hivi
Kwa hiyo naona sasa mkali KASS, wewe umeamua kudate na music.
Wazi.
Yeah, music.
Nice sana hii.
Hapo hapo pia pesa ipo ndani yake.
Noma sana.
Kwa hiyo ni mchongo ambao naupenda. Alafu furaha nyingine kwamba mimi na enjoy ni kwamba nafanya kitu ambacho nakipenda na pia ni namna pia ambayo inanitafutia riziki kwenye maisha.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo na enjoy na bado nalipwa pia.
Exactly, man, exactly.
Kwa hiyo ni kitu poa.
Nice. Unafanya kitu ambacho una feel good kabisa.
Yeah, na enjoy, yeah.
Hiyo kubwa sana hiyo.
Kubwa sana kuliko.
Bwana Black Pengo.
Oh yeah.
Black Pengo bwana, tunaona unafanya vitu vingi sana. Umeona bwana, tunaona pia upo katika masuala mazima ya comedy, lakini pia upo katika masuala mazima ya hip hop nini, yani mziki kwa ujumla.
Yeah, man.
Umeona bwana, nini ambacho kimekushawishi uingie kwenye mziki?
Ah, kwenye mziki bana. Mziki ni passion. Ni passion, man. Yaani passion unakuwaga nayo tu. Sasa unatakiwa ujue uko category gani. Kama yeye mwenzangu alijua uko kwenye category ya production, man.
Yeah.
Na mimi mwenyewe nikajua niko kwenye category gani. Long time unajua, my man.
Yeah.
Yaani unajua kitambo. Mimi nilikuwa naimba mpaka kwenye graduation za shule ya msingi. Shule ya msingi, man.
Unakaa pale una
Yani ikishafika kwenye ile kugaduu darasa la saba lile, mimi natafutwa Black Pengo, mwalimu mkuu.
Kwa hiyo sasa mimi nataka kujua hapo kati ya comedy na mziki nini ambacho kilianza hapo?
Ase comedy nimekuja kujua jana.
Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka ukaingia kwenye comedy tena?
Okay, nataka nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Mi bwana sijazaliwa Chuga.
Yeah. Yeah.
Mi from Kigoma hivi, man.
Yeah.
Kigoma. Kigoma ndo nyumbani. Nimezaliwa, nimesoma, nimekuwa.
Yeah.
Kwa hiyo mziki mimi na radha, man. Na radha fulani hivi ambazo za pande fulani ambazo ni tofauti, lakini tunaishi.
Yeah. Yeah.
Alafu ukiishi unaishi kwingi. Chuga hapa mimi naielewa, mama.
Yeah.
Chuga naielewa. Nimekuja Chuga, nimekutanishwa na familia tofauti. Nimekutanishwa na familia ya comedy.
Yeah.
Na mimi nikiangalia, mbona utotoni nilikuwa nachekesha? Nilikuwa nachekesha, man.
Yeah.
Mantie zangu. Walikuwa wanapasukiwa wewe.
Walikuwa na enjoy.
Walikuwa na enjoy akija kwa babu, ila hawataki niende kwao.
Kwa ina maana wewe mziki na uchekeshaji vitu ambavyo viko parallel hivi.
Kwa sababu
Ila ni vile kwamba Chuga ndio umekuja afu ukaamua kuingiza moja kwa moja.
exactly. Kwa sababu man, yani nimekutana na familia ya comedy, nimeingia kwenye comedy na mimi ni comedians, kwenye ma comedians, mimi ni comedians.
Hapo sasa nakupata moja kwa moja. Hapo nakuelewa. Yeah. Yes.
Na kwenye wana musicians, I'm musicians.
Yeah.
Sasa sijamaliza hapo, kwenye wana movie
Yeah, ndo namaliza kabisa.
Kanumba ni huyo hapa.
The producer KASS mwenyewe.
Yeah bro.
Mimi natamani kutambua, unajua kwamba muziki unachocheaje au unaathiri vipi yani zile hisia zako, yani zile feeling ambazo uko nazo ukiwa unafanya, unakusupport katika mfano ukiwa katika mazingira mabaya au pia unafanya unajisikia vizuri wewe ambavyo unafanya.
Yeah brother. Yeah. Yani kwanza yani ilianza kama hobby tu. So unajua eh? Ni kwamba unapenda kama zamani watu wanacheza magame, tunapeana magame nini, bana kuna game hili au kama movie bana umecheki mwanangu wewe.
Yeah.
Kwa hiyo pia hizo program ambazo unakuta tumeanza nazo kuanza kutengeneza muziki ni kwamba ni program pia ambayo kwa tunahamishiana tu, kuna CD bana hii program ya kugonga beat bana FL, kwa ndio imeanza hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa katika ukija kuangalia hapo wakati unaanza, wewe hujui kwamba hiki kitu ambacho nakifanya sasa hivi ni kwamba ndio kitu ambacho inaweza ikawa ni career yako ya maisha.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe unaanza kama ni mchezo tu kwa sababu unafanya unapenda.
Exactly.
Kwa hiyo inafikia hatua inakuwa ndo maisha yako.
Exactly, man.
Maana hata nakumbuka nilivyokuwa chuo ilikuwa nina mwanangu wakati niko room na yeye jamaa ni artist kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo tunachofanya tunaweza tukatembea kwa miguu, mwanangu tumeloa vumbi, lakini tunaenda tunagongea studio ya watu, tunalipa hela sisi kama sisi, tunaingia tunatengeneza muziki wetu.
Yeah.
Haijalishi kwamba tutauza, tutafanya nini, lakini ni part of enjoyment pia sisi tunaenjoy kufanya hivyo.
Yeah, nice.
Kwa hiyo ndio imeanza katika hizo harakati mpaka sasa hivi tumefikia hapa. Kwa hiyo katika impact kwamba muziki una ushawishi mkubwa katika kila mtu na ni kitu muhimu. Kuna mazingira ambapo bila muziki vitu haviendi sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeumbwa nacho na tunakihitaji pia.
Hivi unadhani mziki una nguvu kiasi gani umeona bwana, katika jamii yetu, lakini pia kuelekea yale kufikia yale mabadiliko au changes. Maana unaona kwamba muziki ni kitu ambacho kinatumika katika mashule, sio kutangaza, ni vitu vingi sana.
Yeah. Ndio. Ndio.
Muziki una nguvu kiasi gani katika kufikia mabadiliko katika jamii yetu?
Mziki pia ni namna ya kuinspire, kutuma message katika sehemu fulani.
Yeah.
Mziki pia ni katika upande mwingine ni kuburudika. Kwa hiyo ina mchango mkubwa. Unaweza ukainfluence mtu kwenye mziki akawa mtu wa aina fulani.
Yeah.
Unaweza ukapiga mziki mtu alikuwa atamani kufanya shughuli fulani ukamuinspire, bana kakaze mwanangu, maisha ndo haya.
Kweli, yeah.
Mtu ameachwa na mwanamke ana stress ana nini, akasikiliza mziki akatulia.
Anasikiliza muziki.
Kwa hiyo pia ni dawa kwa upande mwingine.
Yeah.
Na mambo mengi yani.
Umetuambia kwamba muziki ni dawa kwa upande mwingine.
Kabisa.
Wazi kabisa.
Wazi kabisa.
Exactly.
Hata mimi mwenyewe nakubaliana na Kasi kwa sababu nikisema muziki ni dawa ndo kama hivyo nakuta
Wazi.
Yeah.
tena ni ile dawa katika hisia, katika
Wazi.
Hisia, yeah.
feeling, yeah.
Yeah.
Ukijisikia sad kuna ngoma ambazo ukiplay mwenyewe unadunda fresh, au sio?
Yeah. Mbona yule fresh.
Ngoma gani ambazo Black Pengo ukiplay ambazo ukiwa katika mazingira ya sad muziki unakufanya uwe poa sana?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna ngoma mimi nilisikiliza usiku mzima.
Yeah.
Usiku mzima. Hiyo kipindi meno imetoka. Niko Dar es Salaam man.
Yeah.
Hiyo niko Dar es Salaam, nipo magetoni na la mama yenyewe. Meno sina.
Hamna kabisa.
Yametoka hapo fwa.
Yeah.
Hadi mwanangu ananiambia baba fanya hii.
Mtoto.
Mtoto wangu man ana mwaka mmoja na miezi kadhaa tu.
Baba
Atakuwa na miaka miwili.
Yeah.
Ananiambia baba fanya hii. Namfanyia hii, mimi mwenyewe si Mwanangu ameniambia fanya hii, kwa nini usifanye?
Woka play lo comedy pale.
Nikafanya hii. Akanambia baba ameza meno.
Kwamba mshua umekula meno.
Ikabidi nikubali tu, ndio nimemeza mwanangu. Mimi sijaona. Sasa kuna ngoma baada ya kutoka meno la mama alikuwa anaita ukorogaji man. Mambo ngaa. Pakucheka hapa chekeki.
Bi mkubwa au mama mtu mwenyewe sasa.
La mama huyo, mama yake huyo nyoka ni gani?
Kwamba mambo akawa mengi.
Pakucheka, yani pakuchekesha. Hacheki. Ile decoration haioni.
Mambo akawa mengi tena.
Oya. Ngoma Jay Melody. Mbali nawe, mbali nawe.
Ndio ngoma ambayo ikafanya kama kila kitu.
Yeah, kwa sababu nilikuwa nawaza, kwa sababu ishaanza hivi najua tutakuwa mbali. Sasa kwenye kuwa mbali mimi najua nitang'oa kwa sababu Charlie ni mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo malezi yake mimi na jinsi nilivyoishi naye, yani ni pete na kidole. Kwa hiyo ilikuwa inanitesa kiasi kwamba nilikuwa nikisikiliza ile nyimbo, sio kwamba ni la mama tu, yani si mwambii, sio kwamba ni la mama.
Yeah. Yeah.
Huyu hapa nyoka yangu, yani ninavyompenda, alafu naenda kukaa mbali naye, sijui ni lini nitakuwa naye, moyo unateseka man.
Oh.
Kwa ile nyimbo ilikuwa inagonga kuanzia times nayolala mpaka morning.
Yaani kwa nini mziki umekuwa morali? Labda sasa hivi tushare pamoja. Yaani why mziki umekuwa ni morali?
Yeah.
Why mziki umekuwa ni sehemu ya education?
Yeah.
Tunaona watoto wadogo wakisomeshwa, yani wakianza pale, yani ili vitu vimaster vizuri kichwani, wataanza sijui hii ndio yani watatumia zile melody za mziki nini.
Yeah. Yeah. Yeah, man.
Yeah.
Hivi kwa nini mziki unatumika katika mazingira yote? Yani nini ambacho kipo katika siri ya mziki yani?
Mi nataka nikwambie kitu kimoja bwana.
Yes.
Sorry. Man, mziki ni maisha. Mziki ni maisha halisi. Nakwambia fact.
Yeah.
Hizi ni fact man. Mziki kama mziki ni maisha halisi.
Yeah.
Yani life ambayo unaishi wewe kama wewe ni talenta wa life ndo mziki.
Yeah.
Kwa sababu ukiwa uko really, man, unatoa fact ambazo fact ni hisia.
Mm. Yeah. Mm.
Hasa hisia ukijumlisha kwenye maisha yako na ni ukweli ambao unaishi kwenye reality life.
Mm. Mm.
Sijui hata nifafanuaje. Nisaidie bana, tuko familia, hebu ifafanue vizuri.
Au kasi atusaidie hapa Wote gang ya mziki hapa hivi, producer lakini pia ni artist wa mziki.
Mwache ifafanue. Tuko
Yeah.
Tuchambulieni kwamba mshikaji anasema maisha ni muziki.
familia hapa. Make mimi naona sitendei haki.
Yeah, ni kweli maisha ni mziki kweli.
Yeah.
Tunautegemea katika vingi sana. Kama swali lako la kwanza ile uliuliza kwa nini tunatumia kama moral katika mashule, vitu
Yeah man.
Mm.
Yeah.
Yeah.
vingi, labda michezo.
Mm.
Yaani ndio maana kama mara kwanza nilisema kwamba ni inspiration pia.
Mm.
Inatengeneza spirit fulani. Na pia katika shule pia ni kama sasa hivi kuna naweza nikwambia neno embe.
Yeah.
Embe.
Embe, lakini ukifunga macho utaona picha ya embe, utaona herufi za embe au nini. Kwa sababu tayari ile picha ni signal.
Hauwezi ona.
Kwa hiyo kuambiwa kile kitu tayari unakuta ni rahisi kukumbuka tu.
Wazi.
Oh.
Exactly.
Kwa hiyo muziki pia ile feeling tu.
Mm.
Kuna baadhi ya muziki Labda wewe muziki ulikuwa unapigwa kipindi una hela nyingi sana.
Yeah.
Hata kama ni muziki wa huruma, lakini sasa hivi ukipigwa ule muziki ambao labda kile kipindi ulikuwa una hela, ulikuwa unausikia, utakumbuka situation nzima kile kipindi ulikuwa unafanya nini, uko maeneo gani.
Mm. Yeah. Yeah. Kabisa kabisa.
Exactly.
Yeah.
Kuna baadhi ya muziki labda wewe ulikuwa katika furaha kubwa sana kipindi hicho, huo muziki unapigwa una furaha kweli.
Mm. Mm. Yeah.
Ukija kupigwa baadaye, hata kama una huzuni, mwili wako wenyewe utajiadjust, utarudi kwenye ile furaha ambayo ulishaupata ukiwa unasikia ule muziki.
Utaenjoy.
Kwa hiyo ni namna fulani ambapo muziki pia unatupa ujumbe fulani na pia ni memorable kirahisi, unakaririka kirahisi kwenye akili kwa sababu ya mbinu ambazo wanamuziki wengi wanazifanya ambazo ni repetition.
Wazi. Mm. Mm.
Kuna vitu ambavyo vinarudiwa ghafla mara kwa mara katika muundo ambao unavutia kusikiliza.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo vitu kama vile inafanya huo rahisi kupenda.
Mm. Yeah.
Kuna urahisi ambao pia umetengenezwa katika msanii kwamba wewe unaweza ukaimba, kuimba ile a e i o u, kwa hata mtoto naye anaanza kujifunza, yule baba ameimba, sijui mwalimu ameimba, na mimi nataka kuiga.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nakuta ni mazingira fulani ya urahisi sana ya ubongo wa binadamu kuwa karibu na hiko kitu.
Mm.
Yeah.
Unajua wewe ambavyo umeniambia kwamba kufumba macho afu naliona embe, nikafumba mzee, nikaona kama kweli embe, afu nikaona kama limeiva kabisa ile embe dodo kabisa.
Yeah. Na nimekwambia neno embe tu.
Acha basi. Haujaona lile la uchachu.
Yeah, kweli.
Kwa nini uone la kuiva?
Ndio kwamba maisha ni mziki kwamba
Embe bana, haujaona ile embe ndogo?
zile za kuiva zile ndogo ndogo.
Ndio hivyo.
Unajua wewe ambavyo mimi nakubaliana na nyinyi, wewe ambavyo tunavyoongea ni kweli of course kwamba mziki umekuwa kama ni sehemu yetu ya maisha.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kabisa.
Yaani kabisa kabisa hatuwezi kuepuka mziki.
Yeah.
Yeah.
Ni sehemu ambapo yani ni kama zinabadilishwa tu majina kwamba hata katika mazingira ya dini unakuta upande wa Waislamu wataita kaswida,
Yeah.
Wazi.
upande wa Kristo wataita gospel, ndio
Kwaya.
Gospel.
hizo kwaya nini, ila kwamba wote ni mziki.
Kwaya. Ni mziki
Umeona?
Ni muziki.
man.
Yeah.
Miongoni mwa imani za kidini inasema kwamba muziki ni mara mbili ya kuabudu. Umeona?
Yeah.
Yani ile wewe ambapo muziki upo, yani kwamba tunaonyesha kwamba kwa kiasi gani kwamba ile imani ya kidini au Mwenyezi Mungu kwamba kuna uzito ameweka katika muziki.
Yeah.
Umeona bwana?
Yeah.
Tunakubaliana na hii situation kwamba muziki kwamba ni zaidi ya yani ni mara mbili ya kuabudu.
Mi kwa upande wangu mimi naona iko wazi.
Mm. Yeah.
Kwa sababu pale unamtaja Mungu alafu unasifu.
Mm. Mm.
Yaani unamwambia maneno yake yanayomuhusu, alafu pia unamsifu kwa vitendo muhimu.
Yeah. Yeah. Kabisa kabisa. Yeah.
Sasa kwa nini sio mara tu? Ni mara tu man, double double.
Mm. Kabisa kabisa. Eh.
Ni double double kuliko kuongea na yeye, lakini kwenye kusifu pia na iko mara double.
Ni mara mbili.
Yeah.
Hivi Black Pengo, mimi nikuulize, hivi imagine tumeenda zetu club hivi au tumeingia club pasingekuwa na muziki. Hivi club ingekuwa yani tunaenda pale tunakunywa tu zetu nini fresh nini kiroho safi nini wanangu afu fresh.
We. Hapo hamna kuimagine uende na nani? Uende na nani kwanza?
Mngeanza kuimba wenyewe mimi na.
Na kwanza anaenda na nani? Hamna hata hapo kwanza hamna.
Mm.
Mi huwezi kwenda na mimi.
Eh.
Siendi, mimi nabaki zangu.
Ah.
Hamna vya kuimagine hapo. Mimi sitaki vya kuimagine.
Black Pengo unanikataa kabisa katika masuala mazima ya kuimagine kwamba hapa.
Yaani kabisa wanaambia twende club. Hivi we.
Alafu muziki hakuna. Sipa tunakunywa, tunachoma nyama nini fresh, vyupa vinagongwa.
Sasa huko sio club, tunaenda kwenye labda kwa mwanetu Hushpuppi.
Yaani kwa mshikaji wetu tu.
Hapo tutaenda wote, lakini uniambie twende club afu tukachome nyama hamna hata yenyewe sound. Mimi nikae.
Mm. Ila maelekezo si hapo, si fresh.
We. Achana na hiyo mambo.
Hivi na hivi, kwa nini club wanapenda kuweka muziki mkubwa? Kwa nini sio tu muziki wa kawaida? Nini watu waka Of course wote tunaenda club hapa. Kasi mbona kama umeenjoy sana hiyo mchongo. Kwa nini kwamba tunapiga muziki mkubwa mazingira ya club? Kwa nini sio tu muziki wa kawaida? Nini afu watu wakafanya yao?
Pia kutokana na wingi wa watu pia. Pia miili yetu pia scientifically kwamba una absorb sounds. Ndio kama sasa hivi unataka kutengeneza proof, sound proof, teka vitu ambavyo vinafyonza kama sponge hivi.
Yeah.
Kwa hiyo pale unakuta hizi yenyewe ni cotton tu. Tumejaa watu wengi, kwa ule muziki ambao utasikika ukiwa mwenyewe na mkiwa watu 100 ni tofauti.
Mm.
Kwa hiyo inabidi kila mtu aenjoy ule muziki, inabidi uwe muziki wa yeah.
Kabisa kabisa. Mm. Mastori alikuwa kwa mzee, kwa mkali hapa the producer Kasi.
Naam, naam kaka.
Umeona bwana, hivi mimi natamani tushare kitu kimoja kwa knowledge yako, kwa uzoefu wako.
Ndio, ndio. Yeah.
Of course kwamba ni mtu ambaye unatayarisha mziki, producer production.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa jicho lako sasa la production, umeona bwana, hivi tukija hapa kibongo bongo, mziki gani ambao unauona kabisa huu mziki, aina gani ya mziki, yani kwamba kuna value fulani imeshafikia, inahitaji hiyo value, ila kama bado jamii hatujaipa ile value ya huo mziki kwa ule ukubwa wake.
Yeah.
Mimi nadhani kwa wasanii wa hapa hapa Tanzania wamepiga hatua kubwa sana mpaka sasa hivi walipo.
Yeah.
Yaani mpaka kwa sasa walipo.
Yeah.
Kwa unaona kila msanii ambapo anakuja na kitu cha tofauti, nadhani atakuwa angaliwa katika jicho la tofauti na apewe support ambayo inahitajika kwa huyo. Kwa sababu tunahitaji vitu vya tofauti ili na sisi tuna mziki wetu na inaitwa mziki ambayo itatuwakilisha vyema kama mapiano.
Yeah. Yeah.
Ukisikia kama hizi Afrobeat unakuta ziko dominate sana Western Africa huko Nigeria. Kwa hiyo pia sisi kama East Africa au Tanzania bidi tu tuna aina yetu ya mziki ambayo itatutambulisha vyema zaidi.
Yeah.
Na
Tuizungumzie sasa Bongo Flava. Hizi sasa ni ngoma sasa au aina za mziki ambazo ziko hapa 255, au sio bwana? Tuizungumzie Bongo Flava, tuizungumzie hip hop, lakini pia kuna kipindi of course pia singeli ni ya kwetu, au sio bwana?
Yeah. Yeah, singeli, yeah.
Exactly.
Ni ya kwetu. Sasa katika hizi aina za mziki ambazo mimi nimezisema au nimezimention hapa hivi, aina ipi ya mziki ambayo unaiona kabisa ni kwa value yake, yani kwa ilipoanzia mpaka sasa hivi ilistahili ifike sehemu fulani?
Yeah. Yaani kama naweza nikaona kama singeli pia inastahili kufika sehemu fulani na inabidi iende mbali sana.
Yeah.
Alafu lakini kuna kitu kimoja ambacho pia huwa mimi kinanichanganya sana katika mziki kuita Bongo Flava.
Yeah. Bongo Flava.
Maana kama ukiangalia utaona Marioo anafanya mapiano ni msanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Fid Q anaweza kawa na rap kwenye beat ya hip hop, ni msanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo unakuta Bongo Flava pia katika upande mwingine mimi inanichanganya kama ni kujua ni aina ya mziki au ni wasanii wanaotokea Tanzania wanaofanya mziki.
Yeah, Au zimekaaje? Yeah.
Ndio hivyo inakuwa changamoto. Inakuwa changamoto kweli kusema kwamba, maana ukiangalia pia mziki wa nyuma kuna mziki ambao kuna watu wengi wametangulia ambao walikuwa ni mabrother kwetu. Unakuta walikuwa wanafanya ule mziki, ukiuangalia ni mziki fulani ni wa zuku.
Yeah.
Ni zuku. Lakini ukija kuchambua ule mziki pia wanasema ni Bongo Flava. Kwa hiyo unakuta bado yani mimi bado sijapata picha kweli Bongo Flava.
Mambo hajakaa hivi.
Yaani nikiona mtu ameimba Kiswahili hapo hapo direct ni msanii wa Bongo Flava.
Bongo Flava zimekaa. Yeah.
Wazi.
Akitokea Bongo Tanzania,
Haijalishi amemba hip hop au amebana pua, si ndio?
huyu Bongo Flava. Sijui lakini
Bwana, vibe
Maliza kwanza.
kwa nyewe mnaonaje?
zinatembea kama hivi.
Yaani sijui kwa nyewe mnaonaje, lakini kwa point yangu mimi naona hivi.
Yaani unajua wewe unajiulizaga sometimes maswali kama hayo, Bongo Flava, Zuku, which and which.
Yeah.
Yeah.
Kitu ambacho nachokujaga kujuaga mimi huaga natoaga kauli moja hii, mimi naimba mziki mzuri.
Yeah. Yes. Inatosha. Imekaa kabisa.
Yaani ukiniweka kwenye Bongo Flava ni wewe, ukiniweka kwenye Zuku ni wewe, uniweke kwenye gospel ni wewe.
Ni wewe.
Ila mimi Black naimba mziki mzuri.
Pengo.
Sitaki kujua uko wapi, hata kwenye mapiano.
Mziki mzuri.
Mapiano ni mziki man. Singeli, you see, ni mziki.
Yeah. Yes. Nakuelewa. Mchongo ambao upo bwana hivi. Hivi hebu tuambie wewe mwanetu wa Link With, nini ambacho unakielewa kuhusu hizi Bongo Flava? Sisi wenyewe hapa tulivyo hatuelewi kama Bongo Flava ni mziki wa hip hop au bana pua au zimekaaje kaaje au vipi bwana.
Yeah.
Sasa mchongo ambao ni wastue tena wanangu kwamba Kizumba House bwana always naambia kwamba ni sehemu ambayo inajitosheleza ile mbaya, au sio wanangu?
Exactly, man.
Ukihitaji masuala mazima ya kupumzika na mtoto mkali, masuala mazima ya vyakula, vinywaji, Kizumba House bwana, kiroho safi. Mshua mimi nimekusanua huu mchongo. Unafikaje katika mazingira kama haya? Kwamba hakikisha kwamba ukiwa katika mazingira ya Arusha, au sio bwana, unasogea hii barabara ambayo unaelekea kama mahakamani. Kabla hujasogea sogea tu mbali hivi, utakuta tu kabango kanajeleza kwamba ni Kizumba House. Basi zama hapo ndichi nini, mambo yanakaa clean, kiroho safi. Sisi tuendelee kupiga mastori kwenye mic hapa hivi. Sasa mzee Black Pengo, wewe kwa mtazamo wako mkali, umeona bwana, tumezungumzia mziki wa mapiano, kasi ameugusa kimtindo.
Oh yeah.
Umeona bwana, mimi ningependa kufahamu huu mziki wetu wa mapiano umekuja katika mazingira yetu ya Bongo Flava au umeingia katika 254 au sio bwana? Sasa katika wewe ambavyo umeingia, wewe unautazama vipi kwamba ni mziki ambao una boost mziki wetu wa Bongo au umekuja kukandamiza ile Bongo Flava kiujumla?
Hamna mziki ambao unapoteza mziki. Ila wewe ambaye ni artist ukitaka upotee, sawa, ni wewe hapo umeamua.
Yeah. Ni wewe sasa.
Si umeamua kwa makusudi, lakini si wote huko kwako. Wewe si ndio unaimba, si ladha zote unazijua.
Yeah. Ni wewe sasa.
Hasa kwa nini usitwist na kutwist na kutwist na twist?
Yeah.
Una twist. Kwa nini usitwist kama zote ni ladha? Mapiano ni ladha man.
Yeah.
Ni ladha ambayo iko hash papi. Yaani ni automatic ikogo. Sasa kama ipo tunaifanya basi tusizame.
Yeah.
Tufanye na ladha yetu ya bongo man. Kuna ladha ambazo zipo bana tunazijuaga wote.
Mapema.
Au sio?
Yeah.
Tunazijua. Mziki ni melody. Unajua kitu kama hiko. Ni melody na ujumbe.
Yes.
Ni melody na ujumbe man.
Yeah. Wewe unaionaje hii tena ukiwa kama mtayarishaji?
Yeah.
Tuanze hivi. Wewe ambavyo unatayarisha mziki, unafanya production.
Yeah. Naam, ndio. Yeah.
Tunakuja katika masuala mazima mapiano, ni kitu ambacho kimeingia sana kibongo bongo.
Yeah.
Wasanii wetu wengi wanafanya sana mapiano.
Yeah.
Wewe kama producer, tukianzia kwamba zile piano ambazo tunazozifanya, of course kwamba lazima tupite kwa maproducer. Tunataka tujue kwamba Kasi naye ni mtu ambaye mkali sana kwenye madunda ya mapiano, au bado sisi tumesimama katika masuala mazima haya mengine tukiachana na mapiano.
Yeah. Yeah.
Lakini pia na huu mchongo ambayo tumeshare na Black Pengo, amapiano ni kitu ambacho kinadidimiza mziki wetu wa bongo au unakuza wasanii wetu na kukuza pia mziki wetu?
Mi katika hilo swala kwamba amapiano, mi sijajikita katika aina fulani tu ya mziki.
Yeah.
Napenda kujifunza aina mbalimbali za mziki ili pia niweza nikachukua ladha ambayo iko kwenye mapiano ambayo nimeipenda nikaitransform ikawa katika trap au nini, kwa
Wazi.
Nice.
sababu kuna kitu ambacho kipo pale umekipenda na unavutiwa nacho.
Nakuelewa.
Na pia kuhusiana kwamba kusema kwamba amapiano kwamba inashusha mziki wa bongo, hapana, maana kitu ambacho najua kwamba mziki mzuri ni mziki mzuri, hautabaki, hautakaa ufe.
Yeah.
Wazi.
Kuna track mpaka sasa hivi tunasikiliza zikina Bob Marley, ile ni hit hit kweli, yani kama kali ni kali,
Yeah. Zipogo tu zenyewe.
Yeah man.
lakini ule mziki wa kukaa wiki mbili ukapotea ujue sio kali. Lakini mziki mzuri kama mziki mzuri utaishi miaka 10, 20,
Exactly.
Kabisa kabisa.
50, 60, hautakaa uje kupotea. Lakini ulishapendwa na umependwa. Kuna kwaito hizi ambazo useme kama ndo imetransform ikawa mapiano.
Yeah.
Kuna kwaito mpaka sasa hivi kwenye maharusi bado zinapigwa na ni miziki ya muda.
Yeah. Hiyo naikumbuka hiyo. Kuna ile moja kuchi.
Ehe. Sasa mbona utapitwa na wakati kisa mapiano ndo utafunikwa pale?
Ah, ile hapana, ile lazima kidogo tupige makofi
Hapana,
Hakuna.
juu nini ya.
lazima.
Haiwezi kufunikwa.
Kwa siku zote jambo ambalo limeandaliwa vizuri na ni lizuri kweli na watu wamelipenda kiukweli, sio kufosiwa kulipenda, litabaki kuishi kwenye mioyo yao.
Yeah.
Hautakaa ufunikwe kisa ina kitu fulani kimekuja wala nini.
Wazi.
Itabaki kuwa pale pale katika kile kiwango.
Ila mziki ni kitu ambacho kama katika jamii zetu sasa, familia zetu nini, mara nyingi au wengi familia zetu ambao tumetokea ni watu ambao wanachukulia mziki kama ni sehemu fulani hivi, yani uhuni nini, vitu ambavyo havifai katika jamii.
Yeah.
Sasa nataka kujua ni mziki ambao unapelekea kwamba jamii au familia zetu waone kama ni uhuni au lile lifestyle la yule mwanamziki sasa ndo yote ambayo yana happen hivi.
Yeah. Yeah. Ni vitu vingi unakuta kuna vitu ambavyo wasanii wengi wanavifanya kwa sababu unakuta anahitaji kufanya hivyo ili awafikie watu wengi.
Yeah.
Maana unakuta kama kuna track, kwa track nilisikilizaga moja hivi ya Beyonce, kama inasema I'm a single lady, I'm a single lady, ya muda kinoma.
Yeah.
Track mpaka sasa hivi anaweza akawa na perform nayo na anaingiza nao mashavu, lakini yeye kaolewa.
Kitambo kweli. Kabisa.
Unajua yuko na Jay-Z.
Yeah, nakuelewa.
Kwa kuna ni mtazamo sasa wa mtu ambaye anasikiliza muziki, anajua kipi cha kuchukua, kipi cha kuacha. Sasa unakuta katika maadili yetu ambayo tumekuzwa nayo pia sisi, kila mahali kuna utamaduni wake. Unakuta kuna vitu ambavyo pia tunakopi kutokea nje, ambavyo unakuta mzazi kama mzazi akiviangalia hivi anaona kama mtu ambaye anafanya muziki bana, itakuwa ndio hizi tabia zake, atakuwa anafanya hivi hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile somo la sanaa kwamba mzazi kuelewa kwamba kuna mtu anaweza akavaa uhalisia tu lakini akawa maisha yake sio hayo, pia ni changamoto. Na pia kuna ndio muziki pia unaharibu watu.
Kabisa.
Kuna muziki ambao watu wanaiba, kuiba sijui nini, umeona, kuua.
Yeah.
Kama unakuta kuna mtu ambaye hajielewi pia akasikiliza ule muziki katika namna fulani hivi, unakuta unamuingia na inakuwa tabia yake kabisa.
Anasogea. Na anafanya vile vile mziki ambao tena usikute ndo wao ambao washikaji ambao wanatumia hizo ngoma kama yani kujihamasisha hivi.
So unajua vile vile vitu influence. Dunia ina mambo mengi.
Ah, ni kweli.
Yeah.
Sasa tuende kwa Pengo. Pengo, sasa wewe ndo yule ambaye ndo artist, ndo mwanamuziki mwenyewe.
Yeah.
Kuna ule muonekano ambao ma artist mko nao, wafanya muziki, of course, musician, kwamba mwanamuziki unakuta mmoja lazima amepua nini, si unajua bana, atoboe tattoo nini, ring za kutosha nini, unyamwezi unakuwaga ni mwingi. Hivi ile michongo ambayo mnafanyaga nyinyi artist, unafikiri kwamba ina affect vipi jamii zetu young kama sisi na madogo janja wengine?
Kwa upande wangu mimi nataka nikujibu swali hilo kwa ufasaha kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu kuna mfano huko hapa hapa.
Mfano huko hapa hapa.
Mfano huko hapa hapa, sio kwamba mfano ambao ni mpaka tuanze kuimagine.
Yeah.
Mfano huko hapa. Hai.
Hi.
Unaona hii changamoto?
Yeah, ring nini?
You see this manega yo.
Yeah.
You see.
Yeah, naona mzee.
Huu ni unyade ambao niliufikiria kabla sijawa na rasta. Kabla sijawa rasta man, nilifikiria.
Mimi nataka nifanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na kwenye kufikiria kwangu nilijua kwenye jamii nilishakokotoa na nilishajumlisha na kutoa.
Yeah.
Nilijua jamii wapo ambao watanichukulia waniweke kwenye makundi yao, wapo watanichukua waniweke kwenye kundi lao, wapo wengine wataniona huyu jamaa ameamua tu kufanya zake sanaa, acha niendelee kuishi na kwa, wapo watu nitawapoteza.
Yao. Yeah. Kuishi naye kiroho safi. Yeah.
Hivyo unanielewa man?
Nakupata hapo hivi.
Na kweli nilipokuja kufanya decoration, kugusa hii decoration imeguswa man, nilipoteza kweli vile vile nilivyowaza, niliwapoteza na nikawapoteza na wale ambao kwenye wale wale wapo ambao walisema huyu jamaa anafanya sanaa, twende naye kama alivyo, ni sanaa, lakini akilini yuko Hushpuppi.
Yeah. Yeah. Hash papi.
Basi hao sasa waliokuwa Hushpuppi na mimi wakawa Hushpuppi na ni Hushpuppi imekuwa Hushpuppi.
Kiroho safi yani.
Sasa tunasema nini? Kwamba mtu akifanya decoration kwenye artist ni kwamba ni uhuni.
Hapana.
Ah.
Nimeitwa muhuni man. Kuna sehemu nilitakiwa nisiingie na sikuingia kwa sababu ya decoration, na nilikubali kwa sababu mimi nafanya artist. Mimi nimeshaamua kufanya sanaa.
Yeah.
Hii ni sanaa man, watu hawaoni tu.
Yeah.
Hawaoni tu, but ni sanaa pia ya TZ.
Kabisa.
Really man, ni fact ambazo ziko automatic, lakini kwenye jamii ni uhuni.
Kabisa kabisa.
Sasa hiyo jamii itajuaje kama hii ni sanaa bila kuona kama hivi ambavyo wanavyoona viwe Hushpuppi, afu wajue kwamba ni sanaa, ni sisi.
Kwamba wasitudefine wanavyotuona.
Sasa ili ujue unatakiwa umweke yeye akuweke kwenye fungu gani? Akuweke kwenye fungu la uhuni, akuweke kwenye fungu la usalama, lakini wewe unajua unachokifanya, sio kwamba ni uhuni, ni sanaa man.
Kabisa.
Tunapambania hiyo sanaa. Sote tunaenda lakini njia tofauti.
Yeah.
Ila tunataka tufike wapi? Kule.
Yeah.
Njia tofauti. Ndio maana unaona kuna wadudu.
Yeah. Watu tofauti tofauti.
Unaona kuna Black Pengo alikuwepo na mapengo, sasa hivi ana decoration.
Yeah. Yeah. Noma sana. Tutazungumzia kuhusu hayo mapengo.
Wazi man.
Natamani kujua kwamba ilikuwaje na mbona sasa hivi mapengo siyaoni, nini ambacho amekiongeza.
Wazi. We.
Tukija kwa KASS, hivi unaweza kukaa muda gani bila kusikiliza mziki au kufanya shughuli yoyote ya kimziki yani?
No. Kwa kweli sina kipimo halisi ya hiko kitu. Labda nimelala sana sana.
Yani
Kwa hiyo naweza kasema masaa 8 hivi.
pale ambao muuni umedozi nini? Ndo pale ndo umepumzika.
Ala mwenyewe muziki wenyewe unaniamsha. Kwa hiyo
Au ukilala pia njozi zinakujaga ni hizo hizo tu, mabeti, ma idea.
sema kuna utofauti mi kuota kwamba nafanya muziki au ndoto, yani kwamba natengeneza muziki au nini. Nimeota mara chache sana. Kweli kuna siku nimeota natengeneza bonge moja ya biti, lakini hizo ndoto ni za nadra.
Yeah.
Ndoto za kawaida zikukimbizwa, kupigana,
Yeah. Mbio nyingi nini Noma sana.
hizo ndoto zipo. Yeah.
Bwana imekaa. Kwa hiyo sasa sisi hatuwezi kabisa ni tukiwa hivi katika real hivi bila kufanya shughuli yote ya kimziki, inakuwa ni kipengele kidogo.
Muziki umetuzunguka ndugu yangu.
Mziki ndo maisha yetu.
Umetuzunguka sana. Yaani kila mahali kuna muziki. Maana unakuta hata wewe kama labda umeme umekatika, labda hauna umeme ndani, au labda simu haina chaji pia, unaweza kukuta pia wewe unaanza kuimba imba tu mwenyewe.
Yeah.
Unatembea unafanya issue zako.
Wazi.
Maana mimi mwenyewe mazangu saa nyingine akifanya usafi nini, afanya mambo yake, unakuta naye anaimba.
Afanye maelekezo hapo.
Kwa hiyo tumezungukwa na hivyo vitu muda wote tunaishi navyo.
Yeah, kubwa sana.
Ni ngumu sana kupata jibu sahihi kwamba useme kwamba kwa siku nina masaa fulani hivi sitaki kusikiliza muziki au kufanya nini.
Siwezi kufanya shughuli za kimziki.
Ni ngumu.
Kubwa sana.
Yeah.
Mimi natamani sasa tushare sasa.
Naam.
Sasa mtajichagua wenyewe. Yaani tunajua kwamba tuna mziki wa sasa hivi ambao tuna mziki wa sasa hivi ambao tunaita mziki wa kizazi kipya, lakini pia tuna mziki wa zamani back in the day, mziki ambao wamefanya wenzetu.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa sasa natamani nijue tu, yani kwa mtazamo wetu kwamba faida ya mziki wa sasa hivi kizazi kipya, umeona, lakini pia faida ya mziki wa zamani. Yaani tulilete kati ya hasara na faida ya mziki wa kizazi kipya na mziki wa zamani. Umeona? Sijui nani ambaye ataniambia hasara ya mziki wa kizazi kipya lakini na faida zake, na mwingine ambaye aniambie hasara na faida ya mziki wa zamani kwa mtazamo wetu tu tunavyoona.
Generally kwamba mimi naweza nikajibu rahisi tu. Kila mziki ambao unafanywa kutokana na kizazi na maisha ambayo au watu wa iko kipindi wanapitia.
Yeah.
Wazi.
Umeona, kama huwezi kukuta mziki labda wa miaka labda useme 1920 wanazungumzia utamaduni ambao sasa hivi upo. Kwa hiyo kila mziki unafanyika kutokana na watu wanahitaji nini, wanataka kuelekea wapi, shida yao ni nini.
Haipogo. Yeah.
raha yao ni nini. Kwa hiyo unabadilika pia kutokana na nyakati.
Nice.
Kuna baadhi ya nyimbo ambazo ni za zamani, kwa sasa hivi iko kitu ambacho nakiongelea muda huo, sasa hivi sio kitu ambacho kina mashiko kwa muda huu pia.
Yeah.
Hata kama utakuwa na maana, utakuwa na maana fulani, lakini unaweza kuuchambua katika namna ambayo utaweza kuuelewa kwa sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani ni sehemu maisha ya watu ndio kitu ambacho kinatafsiri huo muziki kabisa.
Sahihi.
Maana pia miziki mingi ambayo unakuta inaimbwa Marekani, hata ni muziki wa sasa, mada ambazo wanaziongelea sana na mada ambazo wanamuziki wa Tanzania ambazo wanaziongelea sana ni mada mbili tofauti. Za kutoa watu wana rap kuhusiana na pistols, sijui alimkimbiza huyu, cocaine, nini, si unajua maneno fulani ajabu ajabu, clubs zao, strippers.
Yeah. Yeah.
Lakini ule muziki ni kule kwa sababu ule utamaduni upo kwao.
Yes.
Huko Bongo Bongo pia sisi tuna maisha yetu. Taimba shida, au sio?
Yeah.
Majungu kutokana na maisha ambayo tunayapitia hapo ndo kitu ambacho tunaishi nacho kwa huo muda.
Mapenzi. Yeah.
Wazi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mimi nadhani ni nyakati na vitu ambavyo tunaishi navyo. Ndio maana unaweza ukarelate na muziki kwa sababu unakugusa mahali, kwa sababu huyu jamaa kitu ambacho amekiimba hata kama hujawahi, yani umesha kukifikiria lakini sio in deep hivyo, yule mwanamuziki amekiweka kikawa deep kikakugusa zaidi kwa sababu unakiona, umepitia. Kwa hiyo nadhani urahisi uko katika hilo.
Nice.
Yeah.
Kubwa sana. Black Pengo ulisema wewe ndo production yaanze alafu sisi tumalize hapa hivi.
Mimi nataka nikazie tu kwa production manager. Unajua vitu viko automatic man.
Yeah.
Yeah.
Vitu viko automatic.
Yeah.
Kwa sababu ni time. Time inaongea man. Nataka nikuulize labda ule mziki wa sijui sasa nimehamia mtaa wa saba, ile nyumba nilojenga ilikuwa na mikosio.
Yeah.
Pwim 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 pwim.
Wewe. Ndio eh.
Ile ngoma ilitoka mwaka gani?
Ah, hata sikumbuki na sio hata nilikuwepo wapi.
Ujumbe.
Eh.
Ujumbe sio watu waliokuwepo kipindi ile.
Ujumbe upo.
Sasa hivi wana umri gani? Waliokuwepo vijana kipindi ile sasa hivi wana umri gani?
Ah, watu wazima kabisa, wakubwa kabisa.
Yeah, kubwa sana.
Eji go.
Eji?
Let's go.
Go.
Sasa ukisema watu waje kuimba kama vile kwenye situation, ndio maana nakwambia wana tune.
Eh.
Unaona ule uimbaji sasa hivi, ndio maana kuna bendi ziko hush puppy pia zinabadilika.
Yeah.
Zinabadilika ni kutokana na time, lakini ule ni ujumbe umekuwa. Sasa hivi wakikaa watakaoelewa na watakaopenda ni wale hata ambao wanaelewa ule mziki man.
Eh. Kabisa.
Yeah.
Lakini mtoto 2013, 2010, 2009 na 8, sidhani kama ita make sense.
Yeah. Yeah. Hawezi elewa.
Yes.
Hawezi elewa.
Umeona? Kwa hiyo ni time inabadilika man. Inatakiwa watu waelewe.
Eh.
Time ina change.
Kabisa. Kubwa sana. Bwana Mkali Kasi bwana. Mimi nataka nitambue kutoka kwako of course kwamba ukiwa kama mtu wa production katika music, umeona bwana, kuna vitu vingi ambavyo vinatokea katika watu hawa kina Black Pengo, umeona hawa artist wenyewe.
No. No. Yeah. Yeah. No.
Hawa bwana wanatuzingua sana.
Yeah.
Unakuta sometimes wanatoa magoma nini, si unajua bwana, wanaimba imba ovyo ovyo, ngoma bwana zinafungiwa.
Yeah. No.
Si unajua bwana, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kuzingatia kweli.
Sasa natamani kujua effect gani ambayo mnakutana nayo nyinyi maproducer wewe ambavyo ngoma zinafungiwa, au nyie ndo ile pamba pepa zishasogezwa pale mezani, ushafanya kazi yako, ushalipwa, hakuna effect.
No.
Yani effect gani ambayo tunapitia sana tukiona kama ngoma fulani ya msanii wako ambayo wewe umeifanya alafu mwisho siku kwamba ikafungiwa?
Yeah. Mi nadhani tu inatakiwa itengenezwe, kama wasanii wanafanya kitu, inatakiwa itengenezwe mazingira kwamba kuna umri, kama hata kama wanacheza content, lakini zinatakiwa ziwe zina vibali kwamba huu mziki wa namna hii, maana pia watu wazima wanataka kuburudika, kuna vitu ambavyo wanataka kuvisikia katika mziki kuanzia labda hata watu mwenye miaka 18 kuendelea, kuna vitu
Wazi.
Yeah.
wanatamani kuvisikia vinamburudisha pia, na kuna vitu ambavyo mtoto kuanzia miaka 18 kushuka chini hataki kusikia.
Yeah. Yeah.
Ndio maana nchi za wenzetu bana wameweka ile explicit ile. Hii hapa bana mtoto hataki kusikiliza, mtu mzima bana huu mziki unamfaa.
Kusikiliza. Yeah.
Kwa nadhani itengenezwe tu hali ambapo huu mziki bana unaweza ukasikilizwa na watu kuanzia rika fulani, huu aina hii kuanzia rika fulani kushuka chini haufai, au kama unataka kila mtu asikilize, tunahitaji utengeneze maudhui ya namna hii, au uongelee hiki, au picha zako ambazo unaonyesha katika hiyo sanaa yako hiyo namna hii.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo nadhani itarahisisha na kutakuwa na complaints zozote katika wasanii.
Kabisa kabisa.
Maana kweli wana haki pia kusema kwamba bana tunafungia hii kwa sababu hizi hizi. Maana sio kwamba nakufuata tunafungia tu bila sababu. Wana sababu, kwa sababu wanajua nguvu ya muziki ikoje.
Kuna hiki na hiki na hiki nikufanya. Yeah.
Nguvu ya muziki ina influence vitu vingi sana. Inaweza ikafanya uzuri, na wengine pia wanaweza kufanya muziki kwa kama ni silaha kuharibu sehemu fulani.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo
Yeah.
Wewe ambavyo unavyoandaa production yako, umeona bwana, ni vibe gani au vitu gani ambavyo vinakuinspire sana kutengeneza beat kali?
yeah.
Yaani kitu gani ambacho unakifanya au ulikifanya sana mpaka ile 2022 bwana mdundo ukasogea on air?
Yani kwamba kitu cha nje ambacho kina
Nini ambacho kinakupa vibe ukiwa unaandaa yale mabiti yako nini, kama hizi zimekaa poa nini, yani ukiwa katika mazingira gani, nini ambacho kinakufanya uwe good?
ni passion ambayo ninayo tu.
Yeah.
Ni passion, hakuna kitu kingine cha nje labda useme sijui mavibe, pombe au nini.
Kubwa.
Hapana, sana sana pombe unaweza ukanywa tu ukaona dude kali kesho asubuhi hujanywa ukasema da mbona nilizingua.
Yaani kama yaani jana mzigo uko unaona kabisa lenyewe.
Lakini mimi na appreciate kufanya kazi nikiwa sober kabisa. Na nadhani ndo nakuwa perfect pia. Kwamba ni maamuzi yako kabisa unasema ai kitu hakijakaa kweli. Kwa hiyo na pia inspiration, mimi ni mtu ambaye napenda kutafuta inspiration. Nikiamka asubuhi nitasikiliza kazi za wenzangu walizofanya na magroup mengi ya wasanii wa Arusha hapa hapa, mengine maproducer wa Dar na Tanzania nzima.
Yeah.
Kwa hiyo huwa nasikiliza kazi zao mpya, naweza kaingia YouTube au Spotify nikasikiliza kazi mpya ambazo zita inspire.
Yeah.
Kwa hiyo nikiingia pale nina kitu ambacho ninacho cha kwanza.
Kubwa sana.
Yeah, kabisa.
Black Pengo unafanyaga nini? Mbona kama mwana alivyosema kwamba akiwa sober hivi inakuwa ni ndo, yani ndo fact kwamba naandaa ile production yake.
Si nimefurahi.
Wewe nini ambacho yani nini ambacho wewe unafanyaga nini?
Kila mtu ana yake lakini.
Naniliu, sikia basi nikwambie, unajua nimefurahi.
Yeah.
Cha kwanza nimefurahi.
Ndio.
Iko wazi.
Lakini pia wewe unafanyaga nini? Wewe unafanyaga nini? Au nawe ukiwa sober?
Nikasoma sioni.
Yaani uone kabisa.
Haki yangu sioni.
Bwana sawa.
Sema ukweli pia, yani kwa upande mwingine pia vibe inakuamsha, inaondoa ule uvivu labda tuseme. Yaani wewe kwa pale tuko hapa.
Yeah.
Wallahi.
Moja na mbili nini vitu vinaenda nini?
Maana ili dude ni la club, kwa hiyo lazima sisi tukae ki club.
Lazima kidogo tuende kimazingira mazingira ya safi.
Lazima kitu kidogo kiwe pembeni kwa sababu, pa kichele wanga wanga, kichwa inakaa kwenye rada automatic papili.
Yeah.
Oya, hizo mabiti zinaingia hapo kwenye we.
Noma sasa.
Sasa si waga nashuka nazo mpaka nashuka nazo kwenye kitonga.
Sasa ingine inakoroga, au sio?
Bwana, hivi kwanza mimi niwaulize kitu kimoja wanangu. Wewe ambavyo tunaona DJs kote kote katika
Yeah.
Yeah.
hizi media station pia klabu wanapiga sana miziki ya mbele, miziki fulani hivi.
Yeah.
Of course kama miziki yetu pia inapigwa, ila mara nyingi ni ngoma fulani hivi, twalabam nini, ngoma fulani ambazo za vibe.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hivi mtindo wa kufanya vile hawa watu ambao wana mamlaka kama hao ma DJs nini wanaathiri vipi mziki wetu hapa, yani hiki cha kwetu, hii mziki wetu?
Mimi naona unajua ni gani? Ma DJ ni ma artist. Ma DJ pia ni ma artist mameni, tena ni wana talent.
Yeah.
Yani kwenye kugusa wenyewe wana kichwa chao. Unajua kila mtu anatengeneza kitu hapa. Kila mtu anatengeneza kwanza kitu hapa.
Nakuelewa.
Unajua anatengeneza kwanza kitu hapa ndo ana ni mawazo man.
Yeah.
Mawazo ndo anakuaga really.
Kabisa.
Mawazo. Yani mawazo ndo anakuaga really. Sasa ukishaweza kumaintain kwenye mawazo, really inakuwa hash papi.
Kabisa.
Ndio maana mtu una maintain unakuja kufanya ndo wewe ulifikiria kwamba zile beat ya ngoma ya mtu inaregezwa inakuwa inaenda mbio mbio.
Yeah.
Alafu mtu anaweka maudambu udambu anakuwa hash papi.
Yenyewe.
Huyu Mr. Misondo umemwona?
Misondo.
Umeona hiyo decoration?
Yeah.
Decoration haijakaa hash papi.
Imekaa poa sana.
Si alikuwa ni mawazo. Yalikuwa ni mawazo yake afanye nini ili mradi kitu kiwe cha tofauti.
Mambo kae fresh.
Inatakiwa tofauti man. Ni utofauti tu. Hakuna kitu kingine. Sasa utofauti kwenye utofauti ni mawazo. Ndio unafanya utofauti. Mimi naona ni hash papi ni sanaa man.
Kwa hiyo kiroho safi tu.
Wazi kila kitu ambacho kiko hash papi ni hash papi.
Yeah. Yeah. Yaani
Ni
Kabisa.
Black Pengo ni hash papi tu.
automatic. Ni
Yeah.
Kila kitu kiwe safi.
automatic man.
Yeah, kabisa.
Kasi mwanangu unaizungumziaje DJs kupiga ngoma za mbele sana instead za kwetu kibongo bongo, hazi affect wasanii wetu lakini pia mziki wetu kiujumla?
Kama hata cha kibongo, mbona za kibongo pia nyingi mimi naona zinapigwa.
Yeah, zinapigwa.
Kama mzuri utapigwa tu.
Kama mzuri zapigwa.
Kama mzuri utapigwa.
Kwa hiyo kana ngoma yako haisikiki na ma DJs sijui umezingua.
Hapana, hapana, pia ni namna pia wewe umewezaje kupromote kwa kitu chako mpaka kikamfikia. Maana tunatengeneza wengi tunafanya muziki mizuri, lakini ni namna ya kufikia wigo mpana wa watu.
Yeah.
Wigo mkubwa wa watu.
Kabisa.
Maana unakuta labda Black Pengo ana track yake, lakini unakuta ambao tunaifahamu ni watu wa studio pale au wasanii wenzako tu.
Yeah. Yeah.
Oh.
Lakini ungepata nafasi ya ile kazi yake akaweza kufikia watu wengi, unakuta kweli kama sisi tumeupenda, kwa nini wao wasiupende?
Kabisa.
Yeah.
Wanaupenda pia. Kwa hiyo nadhani ni namna tu unakuta DJ pia hana hiyo kazi, hajaipata, hajaisikiliza na pia hajaiaminia, kwa sababu labda unakuta kazi ambayo mmeitengeneza labda Kasi hapa hivi, anasema Kasi mbona simjui?
Yeah.
Huyu Mustard, yule wa Marekani Kendrick Lamar.
Yeah.
Hii inaisikiliza na itia sikio la umakini.
Yenyewe, yeah.
Wazi, wazi, wajasikia family.
Kwa hiyo unakuta kuna vitu kama hivyo.
Mimi nimewapata sana. Sasa wanangu, tuna vibox vyetu hapa hivi, au sio bana?
Yeah.
Vibox vimeandikwa Link With, ndo mchongo ambao tuko nao, ndo jina letu la show.
Naam. Kabisa.
Lakini sasa katika hivi vibox bwana, kuna vibox viwili of course. Kuna kibox cha kwanza kinazungumzia truth, kuna kibox cha pili cha kule kinazungumzia dare. Kwa hiyo sasa mimi nikikuuliza truth or dare, ukichagua dare mimi nakufungulia kile kule, au unafungua mwenyewe, una choose ile swali ambalo au kitu ambacho kinakudea ufanye kwa kitu.
Yeah.
Bwana sawa, kama ilivyokuwa kwamba truth hapa au sio bwana, alafu mbele mbele pale ni dare.
Eh. Mi nipe truth.
Wewe nikupe truth.
Truth ndo wa marasta man.
Kwa hiyo nikupe au uchague mwenyewe?
Nipe tu truth, chukua, mimi naamini iko truth.
Nitoe tu.
Si tu hii si box ya truth.
Unaamini mikono wangu? Box ya truth.
Automatic man.
Kiroho safi.
Yo yo yo, hash.
Tumeanza na Black Pengo bwana, yeye kachagua truth, alafu inakuwa truth kweli.
Hash pap. Ah, imeprintiwa.
Tupange mzee.
Ah, kweli ni truth man.
Nini hapo unatupanga mzee?
Inasema ni jambo gani linakutisha zaidi maishani? Kwa nini?
Jambo gani linakutisha zaidi yani maishani? Kitu gani ambacho ukifikiria sana maishani mwako kinakutisha sana? Alafu tuambie tu kwa nini.
Ah, si. Hii ni kubwa man.
Kubwa man.
Yeah.
Yes.
Na mimi nataka nijibu kikubwa.
Tukae sasa hapo tupange kikubwa zaidi.
Ni jambo gani linakutisha zaidi maishani na kwa nini?
Yeah. Yes.
Mi jambo linanitisha tu ni kwa wale watu ambao naishi nao ambao hawako real.
Hao ndo wanakutisha.
Yaani ni kitu ambacho kinanitisha man.
Kubwa sana.
Wazi. Yaani unaangalia mwenyewe unaishi really, alafu cabinet ya watu ambao wanakuzunguka hawako really na wewe. But nacheka, na fly.
Yeah. Yeah.
So hicho ni kitu kikubwa ambacho kinanifanya mimi niogope. Ndio nachokiogopa tu mimi kwa wale watu, sijui kwa upande wa mtu mwingine, lakini kwangu ni kitu ambacho nachokiogopa ni kuishi na watu ambao hawako real.
Pretenders. Nakuelewa.
Kuwa reality.
Bwana, hiyo mimi naomba niichukue bwana. Na mimi naomba niogope kile ambacho nachiogopa Black Pengo.
Kabisa.
Hiyo imekaa mzee wangu.
Kajibu kiupana, nimependa jibu lake sana.
Yeah man.
Maana maisha yetu watu tunazungukwa na watu ambao pia sio kabisa sasa hivi.
Yeah man, yeah man.
Okay.
Wazi. Yaani ni kitu ambacho kinanitesa sana.
Black Pengo alikaa katika truth of course, au sio bwana?
Yeah. Yeah man.
Kasi tunakaa wapi? Tunakaa dare, tunakaa truth.
Truth sasa.
Kwa maana kile leo akifunguliwi
Best
Yeah.
kabisa.
okay.
Bwana sawa, mimi sina cha kusema zaidi ya kusema kwamba namsogezea tu hapa truth ambayo yeye ameichagua nini kiroho safi, utatupanga mchongo ambao upo katika iko kikaratasi hapo hivi.
Yeah man, yeah.
Ndugu yangu. Nani alikuwa mpenzi wako wa kwanza? Jina lake, ulimpendea nini?
Mungu.
Neno moja kwake. Da, mtihani pia.
Vitu vitatu hivyo. Nani mpenzi wako wa kwanza? Au sio bwana? Jina lake utuambie. Chengine kinachokuuliza?
Yaani mpenzi mchumba.
Sasa si mchumba babu. Yule mama mtu wa kwanza kabisa.
Mapenzi yako sehemu nyingi, au sio?
Au Pengo ndo angechukua hii.
Ah, mimi nani? Iliwaje?
Ai.
Sinachonifasi nacho.
Da.
Tupangie hapo hivi, tuambie bwana mama mtu wa kwanza, Mami Lo ambaye aliteka mtima wa Kasi bwana.
Asa naweza nikarudi hata katika mazingira ambayo pia nilikuwa sijitambui vizuri. Maana unakuta hivi vitu sisi tumeanza mapema.
Enzi hizo.
Wazi.
Darasa la 6 la 5 huko, tayari uko rada, unajua.
Wazi.
Kitambo sana huko la 6 la 5 huko. Wauli mkaanza kukichafua.
Da.
Yeah, tena mrudisha
Da bana.
Yupi ambaye anakuja katika mind chap chap kwamba da mtu fulani bwana?
kumbukumbu mbali.
Mtoto mmoja hivi alikuwa anaitwa Amina.
Amina huyo. Noma sana.
Kitambo sana hiyo.
Ndio mtu ambaye aliteka mtima.
Kitambo sana. Lakini bado pale nilikuwa sijitambua pia, unajua. Ni muda sana. Kwa hiyo na ili nilipenda nini kwake?
Amina huyo.
Ili hata hivyo siwezi kumjibu. Unajua.
Wewe mwenyewe unajua ulimpendea nini au huwezi kujibu kwake?
Nadhani mazoea pia.
Mazoea.
Kwa ukaribu kwa muda mrefu mnazoeana.
Yeah, yeah.
Yeah. Unaweza ukatengeneza mapenzi na mtu yote kwa sababu ya yale mazoea, umeshakaa naye sana, umejuana,
Okay.
Exactly.
umejua udhaifu wake.
Yeah.
Unapofikia ile hali ya kuanza kumuonea huruma katika jambo fulani, tayari ni upendo, tayari
Upendo umekaa
Wazi.
upo, tayari umeshamfikia upendo. Kwa hiyo
kubwa sana. Neno moja kwa Bi Amina.
neno lake moja kwamba
Yeah. Lolote ambalo show love bwana, yani mpake chochote.
asiafanikiwe huko alipo, maana hata sijui yuko wapi, sijui anafanya nini, lakini huko aliko aendelee kutisha tu.
Yeah. Bwana sawa, mimi nafikiri wanangu mmetisha ile mbaya,
Yeah.
Yeah.
although kwamba wanangu wote mmekimbilia katika truth, kiroho safi, au sio bwana?
Yeah.
Tukiwa tunamalizia malizia huu mchongo wetu, ila mimi na mchongo na KASS.
Exactly, man.
No.
KASS bwana ni producer ambaye yuko nje ya mkoa, au sio? Yaani nizungumzie kwamba tunaamini kwamba Dar es Salaam ni mkoa ambayo vitu vingi vinaenda, of course.
Yeah. Yeah. Yeah, kweli.
Tuzungumzie industry ambayo kwa wewe masuala mazima ya production. KASS ni mtu ambaye yuko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ni mshikaji ambaye yuko Arusha, lakini kwamba maunyama yake tunayaona, balaa ambalo anakimbiza tunaona kwamba unafanya kazi na watu wakubwa, tunaona umefanya kazi na kina Joh Makini, wakina Chaba, umeona bwana Stopa, Tototo, umetisha ile mbaya, umeona bwana.
Yeah. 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 Mm. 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 Mm.
Sasa nilitamani kufahamu kwamba siri ya KASS ni nini mpaka kuaminika na artist wakubwa kama hivi.
No.
Tunajua bongo bongo bwana, watu wanakiwasha.
Kweli mi nachoshukuru Mungu ni kwamba nafanya, yani niko real kweli, yani katika kitu ambacho nakifanya niko real na niko serious pia.
Yeah.
Sio kwamba nagusagusa tu ili mradi, sio kwamba nafanya pia ili mradi tu nipate pesa au niweze kuishi.
Yeah.
Na upenda kitu ninachokifanya.
Yes. Nice.
Kwa hiyo nakutana na mtu ambaye anaona ile njia ambayo mimi ninayo kirahisi. Yaani ni mtu akiniangalia tu hivi, yani mimi nikikuta kwenye mashine, kwenye kompyuta pale, naanza kucompose au niko katika utayarishaji wa muziki, nakuwa ni mtu ambaye nakuwa na confidence sana nikiwa pale.
Yeah. Nice.
Yaani sidhani kama kuna spot ambapo mimi nakuwa na confidence zaidi kama nikiwa katika utayarishaji.
Kwenye vitu vyako bwana.
Yaani nakuwa ni ulimwengu wangu mwenyewe, yani tayari niko hapo.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kuna baadhi ya watu ambao wametokea kuniamini, ambao wamepata nafasi pia ya kukutana na mimi, pia mimi nimepata nafasi ya kukutana nao.
Yeah.
Sijai kuondokaga kapa. Kwa msanii yote mkubwa au vipi, nishakutana naye, alikuwa pia anatamani kufanya kazi na mimi zaidi na kunifahamu pia mimi zaidi, sio kufanya kazi tu ikaishia.
Nice. Big time. Kubwa sana.
Yeah.
Bwana umetisha mzee wangu.
Yeah.
Nashukuru.
Big up sana kwako mzee wangu. Mkali Black Pengo. Hivi chap chap ikija ile ikija neno au jina si tuwekaje ile Church Show.
Oh yeah.
Nini chap chap kinakuja katika mind yako yani?
Churchill Show.
Au ikija hiyo hapo nini ambacho unakifikiria?
Churchill Show. Ala la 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 la. Ukiongelea hicho kitu umeongelea kitu kikubwa sana kwenye mfumo wa akili yangu.
Yes.
Yaani ni mfumo wa akili yangu. Kitu bigi. Niko mameni kwa sababu angalia mpaka sasa hivi nikicheka na cheka man. Nilikuwa nikicheka na chekesha
Ukicheka ulikuwa unachekesha.
sana. Tena unaweza kupasukiwa hapo, hapo tunajua tunapasukiwa wote kwenye kitu kinachotuchekesha. Kumbe wewe unapasukiwa na mapengo yangu. Wewe unadhani ni raha? Wewe unapenda? Hii decoration imezibwa hapa ase ni kitu ambacho nilikuwa sikipendi.
Hapana. Ikakusaidia kwa ukapata madeko nini?
Ase. Kwa hiyo ukiongelea hiyo bana Churchill Show. Churchill Show ase ni show ambayo oya. Nyoka sasa hivi yuko pembeni yangu naenda naye kwenye interview.
Yeah.
Wazi man, yani ni kitu ambacho ni kikubwa, ni bigi kwangu. Nilikuwa nisha drop man. Nisha drop kwenye life, yani nishasema ni nini tena hiki.
Basi tena naliwe.
Liwalo na liwe.
Yeah.
Lakini Churchill Show imebaki in my life man, yani maisha yangu amerudi tena sasa hivi nacheka.
Yeah. Hai.
Nilikuwa nacheka. Mimi nilikuwa nishasawadi kutongoza. Kipindi na meno ile kutongoza. Kutongoza. Shasahau nilikuwa nikifanya awo.
Wenyewe.
Nikifanya ao.
Yeah.
Nilipotoka mapengo sasa nikifanya hii wanakimbia kweli kweli. Bio.
Unachekesha sasa.
Wanakimbia.
Hivi na mkeo ndo alikukimbia baada ya kung'oka meno?
Kumbe unadhani yale matobo ni mazuri? Paka na yenyewe alikuwa ni mablack.
Du.
Japokuwa so ni rangi nyeusi. Pale sidhani kama kuna rangi nyeusi jamani. Kwa hiyo mapengo kuna rangi nyeusi.
Aipogo.
Kuna rangi nyeusi, lakini nikaitwa Black Pengo kwa sababu gani?
Yeah.
Pengo lishakuwa leusi. Mama akapita hivi kutafuta white.
Noma.
Unadhani ni Nikamwambia ulishtushwa na Pengo?
Yeah.
Alipenda meno man. Sasa meno yamerudi na yeye yupo maomboi.
Kubwa sana. Amerudi na yeye.
Mepula nigga.
Kubwa sana.
Yeah.
Sasa alipenda nini?
Churchill Show watishe sana ile mbaya, au sio?
Alipenda smile wewe. Churchill Show ni appreciate kwa sababu amerudisha kila kitu.
Yeah. Kubwa.
Wamerudisha smile, wamerudisha la mama.
Maisha pia yeah, kubwa sana.
Yamekaa hapa. Sasa unadhani kuna nini man? Kwa hiyo ukiongelea Churchill Show, unaongelea mfumo wangu wa akili.
Noma.
Yeah man.
Bwana Kasi, hivi wewe ambavyo unavyofanya kazi zako za production, umeona?
Naam. Yeah. Yeah.
Natamani kujua ile feeling ambayo unakuwa nayo wewe ambavyo ukifanya kazi na artist mkubwa, umeona bwana, lakini pia ukifanya kazi na artist ambaye anajitafuta au tumweke ni mdogo au ambaye jina bado halijasogea, kale ka feeling ambacho unakopugu nacho wewe kama wewe kwa hizi status za washikaji wawili ikoje?
Yeah. Mimi sitaangalia status sana sana. Kitu ambacho mimi nitaconsider zaidi ni kutengeneza chemistry. Kama ni mpya ndo unaanza kufanya kazi na mimi, ni kutengeneza mazingira ya sisi kuwa ni rahisi kueleweshana, kujua udhaifu wake.
Yeah.
Hata kama ni mkubwa pia unakuta na madhaifu yake. Hata kama ni mdogo unakuta kuna strength yake iko pale. Kwa hiyo unakuta mimi navitafuta vile vitu kujua, huyu anakaa hapa. Msipengo bana, tunamleta huku bana.
Yeah.
Bana anamwambia kabisa huku achana napo, mimi naomba unisikilize tufanye kitu hiki. Kwa sababu hapa nimeshaanza kucooperate naye.
Yeah.
Piga naye story mbili tatu pia kumfahamu vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninavyoendelea kupiga naye story pia najua picha yake inatengeneza kichwani. Bana MC Pengo tukipiga naye kitu hiki na ni Black Pengo tunapata kitu fulani.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nazingatia bana ni kitu ambacho mtu yuko nacho, mindset yake, na kama ameniamini anasikiliza, tutafanya kitu bora.
Tumalize kwako hapo hapo, au sio bwana?
Yeah.
Ngoma gani au kazi gani ya artist au production ambayo ulioifanya ambayo hii sasa ndo ilimtambulisha huyu bwana, huyu ni Kasi, yani ngoma ambayo ni memorable kwako katika maisha yako?
Kiukweli kiupande wangu mimi sijui kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa sijui. Maana kama music production ni muda kuanzia 2015 huko tayari tumeshaanza kuupload track Spotify na nili Spotify, SoundCloud.
Yeah.
Kuna page fulani kutoka SoundCloud. Tayari kitambo tumeshaanza kufanya hivyo hizo harakati. Kwa hiyo unakuta nimeupload labda track 5, 2, unakuta unaweza ukaongeza watu 20, 30.
Yeah, okay.
Umekuja kuupload ingine unaongeza watu 50, 60.
Yeah.
Labda unapunguza wengine.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kusema kabisa hii track hii ndio imefanya nifahamike kama Kasi, ni vigumu.
Ngumu sana.
Labda niseme pia kuna wingi wa watu wamenifahamu kwenye labda nilivyoshinda ile Clouds Fiesta Mdundo. Wengi wamenifahamu pale labda kwa sababu Clouds pia ni media kubwa, imeangaliwa na wengi.
Yeah.
Lakini vingine sijui. Maana kuna uwezi amini kama ni juzi nadhani au wiki iliyopita. Tuseme ni wiki iliyopita.
Yeah.
Kuna mabinti fulani hivyo walikuja pale ofisini studio, walikuwa wanataka kufanya kazi lakini hawamjui Kasi ni nani.
Yeah.
Na mimi ndo niko nao hapo. Na mshikaji ameniambia, "Hey, Kasi vipi upo?" Ndo anashangaa, "Hey, huyu ndo Kasi?"
Ah, imekuwaje tena?
Wakisikia leta Kasi one, wanajua ni jamaa fulani njemba mwanangu.
Kubwa nini hilo limekaa nini?
Kwa hiyo kwa mpaka sasa hivi unakuta kuna watu kabisa wanifahamu lakini wanasikia kuna jina linaitwa Kasi.
Big time mzee.
Yeah.
Bwana kubwa sana. Mimi nafikiri kwamba wewe ambavyo tunaelekea ukingoni ndani ya Link with bwana Mastoli amekuwa ni shazi. Sisi ndo
Yeah.
Yeah.
zetu, au sio?
Yeah.
Powerful story kwenye mic. Sasa ni time sasa tunaelekea ukingoni of course. Umeona sasa mimi ningependa wanangu bwana, mimi na tabia kwamba ya kuwasogezea wanangu kama dakika moja dakika mbili hivi, yani kwamba kuzungumza na watu ambao wanaangalia of course, lakini pia kwa wale mashabiki ambao wanawafuatilia au wanatufuatilia kwa ujumla.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama kuna kazi yoyote mpya au kuna chochote ambacho tungependa kushare na washikaji zetu wa Link with bwana, ni time yetu mzee.
Yeah. Yeah.
Tuanze na Black Pengo. Black Pengo umeshakaa kwenye mkao.
Yeah.
Dakika moja dakika mbili zinakutosha mwanangu, jimalize, jipakulie minyama.
Eyo, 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 eyo. Mi najipakuliaga minyama hata mi naongeaga truth.
Bwana sawa.
Bana, mi nachotaka kusema kwamba usichoke tu kusapoti harakati bana.
Yeah.
Usichoke kusapoti harakati kwa sababu ni hash papi, ni burudani na kuelimisha pia.
Yeah.
Vipawa vipo.
Kabisa.
Vipawa man, vipo. Kwa sababu mi nakumbuka siku moja tulikuwa tunafanya physio.
Vipogo.
Exodize music my man.
Yeah.
Yeah man. Kuna sehemu alisema mine hapa. Alisema kwamba kuna wakati natakiwa Utengeneze mazingira ya kujuana na msanii wako. Iko wazi man.
Kabisa.
Mi DOD alibongana mimi kwenye situation ambazo ziko Hushpuppi na Hushpuppi, nikasema hii ni Hushpuppi.
Na mkaelewana.
Sasa si Hushpuppi. Ni familia anataka kitu kiwe Hushpuppi, lazima nayo Hushpuppi.
Ndio.
Mimi cha kuambia tu ni usiache kusubscribe we nani, na usiache kufuatilia hizi protocol ziko Hushpuppi bana.
Kubwa sana. Hiyo imekaa.
Man. Na kuna vingi. Kuna vingi man.
Imeisha hiyo.
Kuna vingi. Kote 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 tunavuruga. Sisi ni artists, vipawa vipo, acha tuvionyeshe.
Kikubwa kwamba wasapoti mchongo.
Wasapoti mchongo tu, alafu tuoneshe ni gani.
Big time bwana. Kubwa sana.
Hushpuppi.
Amemaliza huyo Black Pengo, au sio?
Yeah man.
Tumalize mwanangu DJ.
KASS.
Yeah.
Yeah. Mimi nachoahidi kwamba kuna kazi nyingi sana tumezifanya 2024 ambazo zitatoka mwaka huu. Fanya kazi na kina Motra The Future, fanya kazi na kina Elisha James Chaba anakuja na albamu yake ambayo nimepambana karibia 80% ya hiyo kazi.
Yes. Kubwa sana.
Kaniamini sana na kanipa nafasi ya kufanya kazi nyingi katika hiyo album.
Big time.
Kashaga, kuna MC anaitwa Kashaga Arusha, nadhani anafahamika sana, niliona show yake hapa pia.
Yeah. Yeah. Ni mwana ambaye anakiwasha poa.
Yeah. Kwa ni kazi nyingi sana tunazitegemea. Mapunch BMB pia na Project 9 nyingi sana, anatoa EP yake nadhani ndani ya mwezi wa ujao zitakuwa nje.
Mzigo tunauachia.
Ya kazi na Rapture ambayo inaweza ikawa nje ndani ya mwezi wa ujao pia.
Yeah.
Kwa ni na hint, wengine wanaweza wakapenda nimetangaza hivi, wengine wasipende, lakini waendelee kufuatilia kwa sababu ni mambo mengi sana yanakuja ndani ya huu mwaka.
Yeah.
Mungu atu bless.
Nice.
Yeah, kabisa.
Big time. Bwana sawa washikaji zangu, mimi nafikiri kwamba ule mchongo wa Link With bwana, zile powerful story ndo kama tumezimaliza today, au sio bwana? Mimi naitwa Alice Ali, behind the camera alisimama Mtumbadi 1H, lakini pia mtaalamu wa sound bwana DOD always anafanyaga poa, au sio bwana? Mimi nafikiri kwamba mpaka next time, Alice Ali.